Kile kitendo ambacho kimefanyika. Nyinyi kwa upande wa mashabiki hili mmelizungumziaje?
Bahati nzuri sisi tunashukuru Mwenyezi Mungu, mechi imeisha salama salimini. Hayo inaendelea kishabiki, mashabiki ambao wanalalamikia labda hichi kitendo hakiko sawa, akifanya nini. Sisi tunachoangalia umuhimu wa pointi tatu, tunasikia viongozi wanatuambia nini. Kama engineer ametokeza na kusema kwamba jamani, hii ni mchezo, tusahau uliopita, tuendelee. Sisi kinani tupinge. Sisi tunasonga mbele, tunaendelea kuna mechi inayofuatia, tunamshona mtu, basi si kubwa pointi tatu. Tumeona timu ilibadilika sasa hivi tunapata goli tatu za laini, yani sio ile kutumia nguvu. Umeona goli tatu laini, hamna refa, hakuna nini, yani safi. Na imani viongozi, mimi hata ningewashauri kama ingewezekana irudiwe hii mechi, irudiwe, si mataa yapo, tuongee burudani tena.
Babu, mngetoboa lakini mmekosa kosa mwisho.
Sisi kwa sababu ndugu yangu simuona kwa sababu zenyewe mchezaji wachezaji wetu ambao tunaonesha, je, mnacho? Kwa sababu si wachezaji tuliowatoa pale wanataka kutuonesha sisi kina nani, yani wale kina Yuda. Umeelewa? Yani Yuda ana jambo lake, ana jambo lake lingine tofauti na hapa mnapokutana naye. Yani mfano nyinyi mpo hapo waandishi wa habari, hapa sasa kana Yuda yupo, mnaongea hivi rekodi. Umeona? Kwa hiyo uwanjani pale Yuda wapo wanacheza mpira wanakaza. Kwa hiyo hayo tokeo yote kwa yote matokeo sisi wote wachezaji tunaamini. Sawa, kwa sisi tunajipana sasa hivi tunacheza vizuri. Tunafungua, tunafunga magoli rahisi mepesi basi.
Lakini mwisho wa siku tunaelekea kwenye kombe la Azam Federation Cup maarufu kama FA.
Yes.
Unaenda kucheza nusu finali dhidi ya Biashara, sio?
Biashara.
Simba anaenda kucheza na Azam kule Songea. Nyinyi kama wana Yanga mnaona kuna njia yoyote ya kwenda kuchukua ubingwa?
Sisi bwana sasa hivi safari yetu ni paka ubingwa. Yaani FA tunasema tukisema FA safari paka ubingwa ndio tunakoelekea sasa hivi. Kuna ubingwa, tunakwenda Tabora, Mungu akijalia inshallah. Tutacheza pale mechi yetu ya nusu finali, tutasogea kwenye finali, tutachukua ubingwa kwa sababu timu hatuoni sasa hivi timu ambayo mbele yetu ambayo inaweza kachukua ubingwa mbele yetu. Unaangalia kikosi chetu kilivyo sasa hivi, mabadiliko makubwa sana. Yaani kocha wetu amefanya kitu ambacho wao wenyewe wamefumbwa hawaelewi. Yaani wako ndani wanaulizana, imekuwaje? Huyu kabadilika kwa nini? Huyu anacheza kwa nini anacheza hivi? Sasa hivi kama ni dawa waanze kutafuta dawa zingine kwa logo wachezaji wetu.
Lakini wanasema mnakimbia game, hiyo game ya tarehe 3 wanasema kwamba Yanga mmesema mpeleki timu. Lakini wewe hapo unatamba unasema kwamba yeyote atakayekuja sasa hivi ajipange.
Mechi ya tarehe 3 si hatuikimbii. Mechi ya 3 ishaisha. Sio tarehe 3 gani ambao wanazungumza wao? Ya mwezi gani? Mwezi huu au mwezi wa 8?
Mwezi wa 7
Mwezi wa 7 mwakani.
mwaka huu.
Mechi ishaisha. Hiyo mechi tushacheza sisi siku nyingi, yani tarehe 8 sisi mechi iliisha saa 11 jioni. Emmanuel Mwandembwa anaripoti sasa hivi anaiandaa kuandika. Kwa hiyo ana kitu cha kuandika atawaletea mbele yenu waandishi wa habari ambaye kwa nini sikusimama pale. Ilikuwa kidogo ni mazingira ya kumtengenezea mazingira huyu mtu aendelee kuwa rais. Kwa hiyo kama tukifunga siku ya mechi ile ingeisha mechi ile mapema pale, asingekuwa anaongeleka tena sasa hivi.
Okay, lakini Sekeli unaonekana umekuwa na mapokezi makubwa ya usajili wa Juma Shabani kwenye mitandao ya kijamii, tunaona sana mambo yako. Pengine furaha yako iko vipi mara baada ya uliposikia kwamba Yanga mmekamilisha usajili wa Juma?
Yaani niliposikia tu Juma Shabani afu nikampigia simu nikamuuliza bwana unasemaje? Akaniambia Kisinda yuko mbele yao, akasema naombeni Kisinda mtavipa kucheza. Kwa ule upande wote nataka niwe nakimbia peke yangu yani. Yaani kutoka namba 2 mpaka namba 7. Sasa ukisikia mtu anataka acheze namba 2 peke yake, rafiki yangu, hata kama ungekuwa wewe, kwa nini usifurahi? Mimi sasa nafurahia, nampokea kwa mikono miwili. Njoo, njoo tibu, kuna gonjwa fulani liko pale, njoo tibu, njoo tuwekee maji pale. Tushazoea watu wajitwishe. Hiyo tunaweza kuwa tunalalamika, Sapong sio na nani, yanafika maji. Hebu weka maji matatu, yani mwagike mwa mwa mwa, alafu ndo mlaumu. Lakini sasa hivi imegoma maji. Kwa hiyo maji yanakuja kumwagika sasa.
Airport vipi tunaenda?
Tunachaje sasa sio sio kwenda tu. Yaani sasa hivi tukiambia bwana anakuja wiki ijayo, sisi tunaenda kukaa, tunaweka kambi, nakita kambi pale. Kuna kucha, kuna kuchwa. Yaani sisi tuko pale tunamsubiri.
La kumalizia, hebu waambie wana Yanga kuhusiana na mchezo ambao umetokea na hiki kilichotokea uwanjani, unawaambia nini ili wabaki kwenye hali zao za kawaida?
Maana sasa hivi tunaenda kwenye mwisho wa ligi. Hii ligi jamani, na sasa hivi kipindi hiki kila mchezaji ana hali kubwa sana ya kuonesha kwa mwalimu anahitaji awepo na msimu ujao. Kwa hiyo kuna mawili, inaweza ikatokea karibu au akafanya vizuri. Sasa ikitokea amefanya vizuri tumsupport, ikitokea amefanya vibaya tumsupport pale, lakini mwisho wa siku kuna watu ambao wapo chini, wapo na kazi maalum ya kukaa naye chini kumwelekeza, bwana ndugu yangu wewe, hili na hili kosa, hili na hili sawa, hili ulizingua. Lakini sio sisi. Sisi mashabiki kazi yetu ni moja tu, kuzomea Na kushangilia. Goli tunashangilia, kishindo tunazomea, tumeacha. Lakini tukitoka tukawa sisi ndo waandishi wa habari, sisi ndo makocha, sisi ndo wachezaji, sisi ndo viongozi, utapewa timu kuisajili alafu utashindwa. Huyu unamcheka leo hapa, ukiambia bwana mlipe mshahara ana miezi miwili hajalipwa, utanuna. Kwa hiyo jamani, tuachie wenye kazi yao wafanye, kila mtu afanye kazi yake. Wewe shabiki shangilia, maliza ondoka nyumbani. Basi.
Okay, shukrani.